Sikia sasa baby. Akija huyu mama sugar mami, naomba utulize mdomo sababu ndo anaonipa hela. Na hapa kwenyewe tumeshaidiana, anakuja sio muda mrefu kunipa mimi hela. Na ndo hizi unasuka, safi. Ututunguo twa vishepo mshumaa, safi. Kwa hiyo utulize mdomo. Akija mimi nitamwambia hivi, huyu dadangu, kwa hiyo unakuwa unasema kakaangu, si nini, wote weupe. Unapata. Ukishachukua hela matumizi naenda kuenjoy. Na leo kuna bendi leo.
Wacha tunakosaje sana naomba.
Hatuwezi kukosa.
Mwenyewe huyo.
Nani sisi tupo tatu. Dadangu, huyu dadangu. Ndio nilikwambia hivi leo tutakutana kwa ajili ya kumpeleka nani kwenye kucheka hospitali.
Wewe.
Ndio huyu hapa dadangu.
Wewe dadako.
Usimkaribie.
Dadako. Dadako unamjua huyu ni nani? Unamjua huyu ni nani? Yaani Viki, umeacha vyombo nje, umeacha na vitu.
Sorry.
Wewe mtoto wangu mimi huyu.
Nani angalia, nani eti
Kwani mama wewe una nani yako?
mama tena huyu.
Wewe unaona? Wewe naona ndugu.
Mama huyu nani yako?
Muulize mwenyewe. Yaani umeacha nyumbani mavitu shida la bagala.
Mnisikilize vyombo embwe.
Umeondoka, hujapika.
Wewe. Msikilize, kuanzia leo, sawa, mambo ni ya aibu, sawa?
Nini? Unasemaje? Aibu ya nini?
Hakuna cha kumkaribia huyu. Alichokosea huyu ni sasa na ulichokosea wewe.
Mimi na undugu na wewe, na undugu na wewe.
Sawa. Mimi nimekubali kukosa vyote. Nendeni. Kasuluhishaneni kifamilia. Kifamilia. Kasuluhishaneni kifamilia. Mama na nini kanga yako hiyo. Wewe kasuluhishaneni huko. Hapa tunamfanyia mdada prank. Ni kwa namna gani akihusishwa hisia za kwenye katika mahusiano na mwanaume anazichukulia, yani anazichukuliaje hisia za mwanaume ambaye anamtaka kimahusiano. Kwa hiyo nitamwambia mpenzi wangu huyu ajifiche kidogo, alafu anayekuja yule pale mdada namshirikisha hizo hisia. Kwa baby jifiche. Ukiona kimenuka tu unakuja. Ukiona kimenuka tu unakuja, sawa? Dada samahani, kwema. Mrembo mashallah. Nini safi kabisa.
Ah, usiniguse. Ah, umenisimamisha unasemaje?
Nilikuwa naona tu kama ni original la. Nimetokea kukupenda kiukweli, moyo wangu unaniambia kabisa nikwambie. Nakupenda, nimevutiwa na wewe. My heart is sink beside your body.
Kaka, hebu niangalie usoni basi.
Ni mzuri mweupe, ndio maana nimekusimamisha. Yaani ni mrembo.
Juu mpaka chini vipi?
Yaani una shape mrefu.
Alafu sasa sikiliza. Sina muda wa kupoteza hapa. Siwezi kuwa na mwanamume kama wewe. Yaani kwa ufupi huvutii, huna uhandsome wowote, mwenye kama uchochoro, hela unaonekana pia huna. Kwa hiyo yaani sikutaki. Yaani sikutaki na ukome siku nyingine ukiniona sehemu nyingine usiniite.
Baby. Ndio alikuwa ananichamba huko. Anasema eti sivutii, sijui mwanya, sijui kama uchochoro.
Hela. Kaka, nilikuwa nakupima.
Unanipima? Mafuta ya taa ya. Anayechamba sasa. Unachamba ukachambwa, mchambika kachambwa, mchambwa mchambikwa.
Apologize. I'm continue.
Unajua P Diddy ndo mtu ambaye amefuata maelekezo ya walimu. Unajua pindi tunasoma walimu walikuwa wanatuambia we soma kwanza, tukimaliza utafanya mpaka utachoka. Chupa 1000 ndani. Hebu imagine, labda tuseme tu hizo chupa 1000. Haya, tuseme tu kila chupa walikuwa ni watu watano. Ina maana kwenye chupa 1000 hivi unaijua 5 mara 1000 wewe? Unaijua 5 mara 1000? Na hajachoka. Basi walimu ni waongo. Wanasema wewe soma tu, ukimaliza utafanya utachoka. 5 mara 1000 na mtu bado hajachoka mpaka wamemkamata. Jamani, tutafute hela. Tutafute hela. Kwa sababu mfano kama kibongobongo hapo, kama una hela sura itakukatata yenyewe. Unamuona sasa, ngoja nitoke zangu ende babani kakimbie kimbie nifanye mazoezi. Uko babani unakimbia kimbia, wanakukamata, wanajua ni mwandamanaji. Anyway, tuachane na P Diddy. Tafuta pesa, jenga mwili, jenga nyumba, lakini hakikisha unapokuwa unajenga nyumba yako, unapofikia stage ya kufanya finishing, unapo skim ile nyumba, hakikisha una skim kwa kutumia white skim wall putty.
Kutoka Magic Builders International ili kuweza kuzuia yale bakteria wanaoshambuliaga rangi kwenye ukuta. Yeah. Lakini pale kwenye dari yako kisha unatumia Magic Gypsum Board ambayo yenyewe kazi yake na faida yake kubwa. Hata nyumba ikiwaka moto inaweza kuzuia moto masaa 6. Ya PDD mwachie PDD, ya ujenzi yaachie Magic Builders International.
Juzi mmeenda Small Planet kutangaza sijui show mara sijui show ya Cheka Tu mara tarehe 5.
Sasa ilikuwa activation ile.
Activation ni sawa, lakini nimeambiwa umetoka pale na mwanamke.
Mimi nimetoka na mwanamke gani?
Umeondoka pale klabu na mwanamke mweupe.
Mimi
Show imemalizika, mmeweza kutangaza show kwamba oh, tarehe 5 kutakuwa kuna show Leaders Club. Umemaliza.
nimeondoka pale peke yangu mimi.
Haya. Bwana, umemaliza hapo, umeondoka na nani? Koi gari yako watu wanaijua. Koi gari yako watu wanaijua, wameniambia umeondoka na mwanamke.
Sasa uzuri ni kwamba hata pale sikuwa peke yangu.
Kataa. Ah, usianze ku
Mimi nimeenda pale na comedians, na kina Ndaro alikuwepo.
comedy. Usiniambie kina Ndaro. Na najua hapo naanza kulia.
Mimi
Sitaki unililie.
basi ngoja mimi nimpigie Ndaro. Simu yangu ndogo iko wapi? Ngoja nimpigie Ndaro, alafu wewe sasa utapata uhakika wako na ukweli wako kutoka Ndaro.
Mpigie, mpigie.
Mimi nikisema mimi unaona kama vile nani hivi.
Mpigie.
Edgar, sema. Edgar. Ndaro, oa vipi? Sasa Ndaro, unajua bwana, shemu wako anazingua kinoma yani, unajua tarehe 5 tena inakaribia. Yaani kila show anahisi kama mimi napata demu mpya sijui na nini, yani da mwanangu anazingua kinoma. Kwa hapa kuna msala ule wa tarehe wa juzi hivi tulivyoenda kufanya activation ya kwa ajili ya tarehe 5. Pale Small Planet. Sasa sikiliza, wewe hujaelewa, sikiliza. Yaani wewe ukija nitetee mimi. Nisikilize kwanza Ndaro. Haya, ina noma. Wewe mtu na kote, yani wewe kila kitu yani
Vipi shem?
haiwezekani.
Salama vipi?
Ndaro, bora Ndaro umekuja.
Na?
Ndaro.
Na?
Yaani mimi sitaki kuongea sana. Ndaro huyu hapa, muulize Ndaro alafu akwambie ukweli mtupu. Usema nikimwangalia unaweza ukahisi.
Mimi nawajua nyie mtateteana tu hapa.
Nikimwangalia utafikiri
Na hapo umeongea naye kwenye simu kuna ushamwambia.
hata nikimwangalia unaweza ukahisi mimi namkonyeza. Basi ngoja ni hebu Ndaro mwambie ehe. Muulize.
Geukia huko, geukia sasa huko.
Muulize nimegeuka.
Ndaro.
Hmm?
Juzi mmeenda Small Planet kwa ajili ya promote show ya tarehe 5, si ndio?
Hmm.
Aliondoka na mwanamke, akaondoka na mwanamke. Nimeambiwa aliondoka na mwanamke mweupe, na uniambie ukweli na uniangalie usoni.
Akuwa mweupe bwana. Hebu ngoja au ngoja nakuja.
Basi itakuwa nilikuelewa vibaya.